MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Suratul Furqan kuanzia aya 27 mpaka 29. Ni aya tatu hizi ambapo tunataraji zitakuwa ndio aya za majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii Suratul Furqan. Baada ya Allah azza wa jalla kutueleza baadhi ya yale ambayo yatajiri siku ya Kiyama, ikiwa ni pamoja na mbingu kupasuka, malaika kuteremka, lakini pia Allah azza wa jalla atateremka kwa ajili ya kuja kuwafanyia hisabu waja wake. Allah akatubainishia kadhalika kuwa siku hiyo ufalme wa haki ni wake yeye Allah azza wa jalla, na itakuwa siku nzito kwa wale wote waliomkosea Allah azza wa jalla, kwa wale wasiokuwa Waislamu. Baada ya maelezo hayo, yukhbiru ta'ala fi hadhihi alayat, katika aya hizi tulizozisoma leo, Allah azza wa jalla kwa mukhtasari anatuhabarisha an nadami dhalimi, juu ya majuto atakayokuwa nayo dhalimu, alladhi faraqa tariqa ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wama jaa bihi min indillah min al-haqq al-mubin alladhi la miryata fihi. Dhalimu huyu ambaye aliachana na njia ya mtume, alipingana na mtume alayhi salatu wassalam na yale aliyokuja nayo mtume kutoka kwa Allah azza wa jalla, jambo ambalo halikuwa na shaka ndani yake. Wasalaka tariqan ukhra ghaira sabili rasul, lakini akafuata njia nyingine huyu dhalimu isiyokuwa njia ya mtume alayhi salatu wassalam. Fa idha kana yawmu saa, hivyo itakapofika siku ya kiyama, nadima, atakuja kujuta huyu dhalimu aliyemwacha mtume akafuata njia ya mwingine, lakini atakuja kujuta haithu la yanfa'uhu nadam, kipindi ambacho majuto kwake yatakuwa hayana tena faida, hata akijuta hakuna faida tena. Huu ni mukhtasari wa kile ambacho kinazungumziwa katika aya tatu hizi. Tupate tafsiri ya ufupi ya aya hizi tatu, alafu tusimame kwenye vile vipengele ambavyo vinahitajia maelezo kama walivyoeleza wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ikumbuke vile vile Muhammad, simulia habari za siku ambayo dhalimu atakuja kujing'ata mikono. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na ikumbuke ielezee siku ambayo dhalimu atakuja kujing'ata vidole. Yakulu, ile hali anasema, ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ay laiti ningelifuata njia pamoja na mtume, ningelifuata njia ya mtume. Ya wailata laitani, E uangamivu juu yangu, laiti mimi lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Huyo fulani laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza nikaacha ukumbusho baada ya kuwa umeshanijia huo ukumbusho. Wa kana shaytanu lilinsani khadhula, na kwa kweli shetani ni khaini kwa mwanadamu, anamwacha kipindi ambacho binadamu anahitajia utetezi, anahitajia wa kumsaidia. Turudi katika aya ya kwanza. Aya hizi ukiziangalia zinatupa picha kwamba kuna watu siku ya kiyama watakuja kujuta kwa marafiki wabaya waliowaendekeza na kuwafuata. Wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, ay wadhkuru ya Muhammad, nakumbuka ewe Muhammad, yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, ile siku ambayo dhalimu atakuja kujing'ata mikono yake kwa majuto. Taban Waswahili wanasema atajing'ata kidole cha majuto. Ikumbuke siku hiyo, kwani hakika ni siku nzito. Wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, nasimulia waonye habari za siku ambayo katika yale atakayojiri zaidi ya haya yaliyoelezewa, ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, dhalimu atakuja kujing'ata kidole, na ni kidole cha majuto. Baadhi ya wanazuoni wameeleza kwamba sababu ya kuteremka aya hii ni bwana mmoja au dhalimu mmoja akijulikana kwa jina la Uqba ibn Abi Ma'it au ibn Abi Mu'ayt. Huyu Uqba kana la yaqdimu min safarin illa sana'a ta'aman fada'a ilayhi ashrafu qaumi. Alikuwa na kawaida anapotoka kwenye safari anatengeneza chakula, anawaita wale waheshimiwa katika watu wake, wanakuja kupata chakula pamoja naye. Wakana yukthiru mujalasata an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia katika vitu alivyokuwa navyo alikuwa anapenda sana kukaa na Mtume alayhi salatu wassalam. Faqadima dhata yawmin min safar, siku moja akaja kutoka kwenye safari fulani akatengeneza chakula. Fadaa an-nasa wa daa Rasulullah alayhi salatu wassalam, akawaalika watu, lakini pia akamwalika Mtume alayhi salatu wassalam. Alipoleta chakula kumletea Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia, ma ana biakili ta'amaka hatta tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Ma ana biakilin ta'amak, mimi leo sitokula chakula chako, hatta tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, mpaka ukiri kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi Muhammad ni mtume wa Allah. Na katika vitu ambavyo walikuwa wanaogopa Makuraishi wa Arabu, umwalike mtu aje mpaka nyumbani alafu asusie chakula. Hii ilikuwa ni aibu sana, na mtu anasemwa vibaya na anaonekana si mkarimu, kwamba mgeni kafika nyumbani kwako na hajala. Kwa hiyo Mtume alipomwambia hivyo Uqba ibn Abi Ma'it akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume akala chakula akaondoka alayhi salatu wassalam. Sasa Uqba huyu alikuwa na rafiki yake ambaye ni Ubay ibn Khalaf au Umayya ibn Khalaf. Hawa wote ni ndugu. Umayya ibn Khalaf na Ubayya au Ubay ibn Khalaf. Kwa inawezekana riwaya zinatofautiana, rafiki yake ima alikuwa ni Ubay au alikuwa ni Umayya. Kwa hiyo sisi tutumie hii jina la Ubay, pamoja na kuwa ziko riwaya zinazotaja kuwa ni Umayya. Uqba alikuwa rafiki yake ni Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf alipoelezwa hizi habari akamfuata Uqba, ya Uqba, sabata? Uqba, umekuwa mwenda wazimu, umeacha dini yako ya asili. Uqba akamwambia, la wallahi ma sabatu, sijaacha dini yetu ya asili, walakin dakhala alayya rajulun faaba an ya'kula ta'ami illa an ashhada la. Kilichotokea, nimemwalika Muhammad hapa aje ale chakula, akakataa isipokuwa nitakapotoa shahada. Fastahyaitu an yakhruja min baiti wa lam yat'am, nikaona haya kwamba ashafika nyumbani atoke bila ya kula chakula. Fashahidtu lahu fat'ima, nikatamka hiyo shahada aliyotaka akala.
Na ukishatamka maana ndio ushakuwa Muislamu hivyo. Ubay jinsi alipokuwa kisirani huyu na kiburi, na huyu Ubay ibn Khalaf aliuliwa na Mtume mwenyewe, na inawezekana ndio mtu pekee ambaye Mtume alimuua kwa mkono wake katika vita taban. Akamwambia, ma ana billadhi arda anka abadan illa an ta'tiyahu fatabzuqa fi wajhi, siwezi kuridhia hiki ulichokifanya na tusitazamane kuanzia leo. Akamwambia, uso wangu kwa uso wako ni haramu, tusitazamane. Ukitaka urafiki wetu uendelee, nenda kwa Muhammad kamtemee mate usoni, ili kuonyesha umempinga katika hiyo dini. Kweli Uqba ibn Abi Mu'ayth akaenda akakutana na Mtume akamtemea mate. Inasemekana haya mate alimtemea Mtume, lakini alirudi kwake yakambabua sana ngozi yake, wallahu aalam. Na alipokifanya hiki bwana Mtume alimwambia, la alqaka kharijan min makkata illa alautu ra'saka bisayf, nikikutana na wewe nje ya Makka kichwa chako hicho halali yangu. Makka tuko katika ardhul haram, tukikutana nje ya hapo kichwa chako ni halali yangu. Kwa hiyo Uqba ibn Abi Mu'ayth akauliwa katika vita vya Badr, na Ubay ibn Khalaf ambaye alimshawishi Uqba ibn Abi Mu'ayth akamkani Mtume, yeye aliuliwa katika vita vya Uhud, na aliyemuua ni bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe. Sasa wanasema baadhi al-mufassirin, anayekusudiwa kwenye aya hizi ni huyu Uqba ibn Abi Mu'ayth pamoja na rafiki yake Ubay ibn Khalaf. Lakini kama hili tukio limetokea, linabaki kuwa ni sababu tu ya aya kuteremka, lakini fil akhir al-ibra bi'umumi al-lafzi la bi khususi as-sabab. Kinachozingatiwa ni lafzi. Kila dhalimu ataingia katika lafzi hii. Hili tukio linakuwa linatusogezea picha ya kuelewa kile kinachokusudiwa kwenye aya husika. Wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi. Ikumbuke ewe Muhammad, na wakumbushe watu wako katika namna ya kuwahofisha na kuwaonya siku ambayo dhalimu atakuja kung'ata mikono yake, bimaana atakuja kung'ata kidole cha majuto. Dhalimu wa kwanza anaingia huyo Uqba ibn Abi Mu'ayth, lakini kila aliyefanya dhulma anaingia katika hili. Na wanasema dhalimu wa kwanza anaingia hapa ni al-mushrik. Ndio maana baadhi ya mufassirun wamefasiri kabisa wa yauma ya'adhu adh-dhalimu, ay yauma ya'adhu al-mushriku, siku ambayo kila mshirikina atakuja kung'ata kidole cha majuto. Anakuja kujuta, lakini wakati ambao majuto yake hayana kazi tena. Wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, na ikumbuke siku ambayo dhalimu atakuja kung'ata kidole, nadaman wa tahassuran, kwa majuto na kujijutia, fi yaumil qiyama, ikiwa hiyo ni siku ya kiyama. Kwa nini anang'ata kidole? Taban atang'ata kidole cha majuto kwa mengi, lakini kile kilichotajwa hapa ndio cha kuzingatia zaidi. Yakulu, atasema huyo dhalimu aking'ata kidole, ya laitani, ewe ole wangu. Yani anajiombea kuangamia, anajiombea kula hasara siku hiyo ya kiyama. Yakulu, anasema huyo kafiri, ya laitani, laiti mimi, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ningelishika njia pamoja na mtume alayhi salatu wassalam. Anachokijutia huyu kafiri siku ya kiyama ni kumkataa mtume alayhi salatu wassalam, ni kufuata njia tofauti na ile aliyoelekezwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakika yatakuwa ni majuto ambayo kama wasemavyo Waswahili, majuto ni mjukuu, anasemaga hivyo Yanakuja mwishoni, wakati ambao hata ukijuta majuto yako hayatakubadilishia chochote. Wa yawma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, ikumbuke siku ambayo dhalimu atajing'ata mikono yake kwa kujuta, akiwa anasema nini?
Yakulu, anasema ya laitani, e laiti, ittakhadtu ma'a rasuli sabila, ningefuata njia ile ile aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majuto haya atakayokuja kujuta kafiri siku ya Kiyama yanatufundisha vitu kadhaa. Miongoni mwa vitu ambavyo tunafundishwa katika aya hii ni kwamba njia sahihi ambayo Muislamu au mwanadamu kwa ujumla anatakiwa aifuate ni ile njia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Njia ya Mtume Muhammad ni ipi? Njia ya Mtume Muhammad ni Qur'an. Njia ya Mtume Muhammad ni Uislamu. Njia ya Mtume Muhammad ni dini ya haki. Hii ndiyo njia ya Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kila mwanadamu anatakiwa aifuate njia hiyo, na yule ambaye hataifuata hiyo njia atakuja kujuta siku ya Kiyama la mahala, kama ambavyo tunaelezwa mfano wa huyu atakayekuja kujuta, ya laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila, e laiti ningelifuata njia pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwani alifuata njia gani huyu? Ukirudi katika kisa cha Uqba ibn Abi Mu'ayth, inaonekana huyu kafuata ushauri wa rafiki yake ambaye ni Ubay ibn Khalaf, na huyu rafiki alimpeleka sipo. Falidhalika, kwa mantiki hiyo, yajibu ala almar'i an yakhtara linafsihi alashab, mtu anatakiwa ajichagulie marafiki ambao watakuwa ni marafiki wazuri watakaomsaidia kuifuata hiyo njia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakika kila rafiki utakayesuhubiana naye katika hii dunia ambaye hakusaidii katika kheri bali anakusaidia katika shari, utakuja kuujutia urafiki huo siku ya Kiyama, na utajuta kwa nini nilimfanya fulani kuwa ni rafiki, kama ilivyoelezwa katika aya hii. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na ikumbuke siku ambayo dhalimu atajing'ata mikono yake kwa majuto. Yaqulu, akiwa anasema ya laitani, e laiti, ittakhadtu ma'a rasuli sabila, ningefuata njia pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Bimaana amefuata njia isiyokuwa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kilichomfanya huyu wa mfano afuate njia hiyo ni kusuhubiana na yule ambaye urafiki ulimughilibu, akaona bora rafiki kuliko Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo unafundishwa Muislam an takhtara li nafsika al-ashab al-khiyar, ujitafutie marafiki ambao watakuwa ni marafiki wazuri watakao kuelekeza katika njia nzuri. Aidan, aya hii inabainisha hali dhalimi yawm al-qiyama, hali ambayo atakuwa nayo yule aliyedhulumu katika hii dunia siku ya Kiyama. Dhalimu atakuwa na hali gani? Atakuwa na hali ya majuto. Na tumeeleza kwamba dhalimu anaingia mshirikina, lakini fil akhir kila aliyedhulumu ataingia katika majuto yaum al-qiyama. Fa inna dhulma dhulumatun yaum al-qiyama, kwa sababu aina yoyote ya dhulma ni sababu ya kuwa katika giza zito siku ya Kiyama. Wayadhharu nadamu dhalimi yaum al-qiyama bilqawli wa bilfi'li, na itadhihiri au yatadhihiri majuto ya yule aliyedhulumu siku ya Kiyama kwa kauli na kwa vitendo. Majuto yake yatadhihiri kwa kauli na kwa vitendo. Kauli zake ndio kama hizi, atajuta lau nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki, lakini atakayofanyiwa ndio yatadhihirisha yale majuto yake wakati ambao hakuna namna tena ya kujirudi. Aidan, ikiwa hivyo ndivyo, fa fil ayati tahdhirun min adh-dhulmi alladhi yasuddu al-insan an dinillah. Aya pia inatutahadharisha juu ya dhulma, dhulma ambayo siku zote inakuwa ni sababu ya kumzuia mtu na dini ya Allah, au ni sababu ya kumuingiza mtu kwenda kinyume na yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhalimu huyu katika yale atakayokuja kuyasema kuonyesha majuto, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, atakuja kuyasema haya, ya wailata, e ole wangu, laitani, laiti mimi, lam attakhidh fulanan khalila, Nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Kumbe alikosea katika kuchagua rafiki. Baadhi ya visomo vya masahaba ambavyo vinaitwa ni visomo vya tafsiri, hapa kwenye fulani, baadhi ya wanazuoni katika masahaba kuna kisomo wanaita alqiraa tafsiria, si katika Qur'an, ni kisomo ambacho kinakuja katika kutafsiri. Ya wailata lam attakhidh fulana, fi ba'd alqira'at at-tafsiriyya lam attakhidh Ubayyan khalila. Ya wailata, hasara juu yangu, laitani, laiti mimi, lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa ni kipenzi changu. Kwa Uqba ibn Abi Mu'ayth atajutia kumfanya Ubay ibn Khalaf kuwa ni rafiki yake. Lakini kila muovu aliyesuhubiana na muovu ikawa ni sababu ya kupotea huyo muovu aliyesuhubiana naye, atakuja kujuta siku ya Kiyama na atamtaja kwa jina kabisa, laiti nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Haya majuto yatakuja wakati ambao hakuna tija wala hakuna manufaa. Na Allah Azza wa Jalla ameeleza katika aya nyingi kwamba waovu watakuja kujuta siku ya Kiyama, kujutia marafiki waliokuwa nao katika hii dunia, kwa sababu ni marafiki waliowapoteza. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar. Tufungue kidogo Suratul Ahzab ambayo itatusaidia kwenye hili. Hatukamati misafu. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar. Aya ya ngapi hii? Tuanze na aya 64 nyuma kidogo hapo. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Allah ni walaani makafiri na aliwaandalia moto mkali. Khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Watakaa humo milele, hawatapata yoyote wa kuwasaidia wala kuwatetea. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Siku ambayo watakuwa wanageuzwa geuzwa na kubabuliwa ndani ya moto, watakuwa wanasema ya laitana, oh ole wetu, laiti ata'na Allah wa ata'na ar-rasula, laiti tungelimtii Allah na kumtii mtume wa Allah. Wanakuja kujutia kuto kumtii Allah na mtumewe wakiwa tayari wanaunguzwa. Waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Wanamlalamikia Allah, ya Allah, tumewatii wale viongozi wetu wakubwa wetu wakatupoteza maskini. Tumeacha kumfuata mtume tukafuata marafiki, tumeacha kumsikiliza Allah tukafuata viongozi, wametupoteza. Sasa wanajiliwaza wenyewe, wanasema rabbana atihim dhi'fayn min al'adhabi wal'anhum la'nan kabira. Allah hawa waadhibu maradufu, waadhibu maradufu. Wanawaombea adhabu kwa Allah wale walio wapoteza, wakati motoni kila mtu atapata adhabu ya kiasi chake kwa mujibu wa makosa yake. Japo mpotezaji ataadhibiwa maradufu kwa kuwa ni sababu ya mwingine kupotea. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu laiti nisingelimfanya fulani kuwa ni kipenzi changu. Kwa hiyo Uqba ibn Abi Mu'ayth anajutia kumfanya Ubay ibn Khalaf kuwa ni rafiki yake aliyempoteza katika hii dunia. Na kila rafiki utakayesuhubiana naye ambaye amekuvuta katika maasiya, utakuja kujutia urafiki huu siku ya Kiyama. Kwa hiyo kabla haijafika hiyo siku, unafunzwa Muislamu uchague rafiki ambaye hutajutia urafiki na yeye siku ya Kiyama. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Quran, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Marafiki wote siku ya Kiyama watakuwa ni maadui. Yani kila mmoja atamuona mwenzake mbaya na kila mmoja atamuona mwenzake kampoteza. Lakini marafiki gani hawa? Ni wale waliosuhubiana katika shari. Na katika vitu vikubwa Vinavyotupoteza na kutufanya tuwe wazito kuazimia kuacha shari ni pamoja na kuwaridhisha marafiki zetu. Ukiangalia hiki kisa maskini Uqba ibn Abi Mu'ayth, ziko baadhi ya riwaya zinasema alislimu kama riwaya tuliyosoma, riwaya nyingine zilisema au zinasema alionyesha kutaka kuslimu. Yote kwa yote, lakini kilichomrudisha nyuma ni rafiki yake Ubay ibn Khalaf. Kwa hiyo marafiki watakwenda kuonana wabaya siku ya Kiyama. Allakhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu, marafiki waliosuhubiana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini ya Allah. Kwa hiyo ili urafiki wenu uendelee fi dunya wal akhirah, tengeneza urafiki na yule ambaye atakusaidia katika kheri, atakusaidia katika kumwabudu Allah, atakusaidia katika kubaki kwenye dini yako. Leo ni vijana wangapi wanakaribia kuacha mirungi, lakini wakiangalia kampani walionayo wanashindwa, kwamba kweli nimesikiliza dawa imeniingia, mirungi naacha, lakini atakaokaa nao baada ya tarawih ni wala mirungi wenzake, na huenda kwenye majlisi ambayo mirungi ipo, anaanzaje kuacha? Na wenzake wataanza kumshangaa, wewe tangu lini wala umeacha mirungi? Mashehe wenyewe wanapiga, ije kwa sisi. Maana watu wanapeana moyo, eh? Shekhe fulani anapiga, shekhe fulani anapiga, shekhe fulani anapiga, yule kasoma dini kuliko sisi. Kama shekhe anapiga manake si halali. Kwa hiyo wanamjaza mwenzao maneno, wanamjaza, mwisho wa siku anarudi kwenye kijiwe. Ni wangapi walikaribia kuazimia kuacha zinaa, lakini marafiki zake wa muda mrefu ni wazinifu, anajikuta toba yake inayumbishwa, inarudi katika zinaa. Ni wangapi vijana walifikiria kuacha pombe, na huenda walishafanya maazimio ya kuacha pombe, lakini anapokutana na marafiki zake wanamrudisha kule kule alikotoka. Hawa marafiki wa sampuli hii utakuja kuwajutia siku ya Kiyama. Mtume alayhi salatu wasalam anatuelekeza tuchague rafiki ambaye atakuwa ni msaada kwenye dini. Lianna almar'a ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu siku zote tabia zake ni tabia za rafiki zake. Angalia rafiki wa kusuhubiana naye. Jamani, katika hii dunia tu ni wangapi wameponzwa na marafiki zao? Inawezekana wewe sio mzinifu, lakini rafiki yako mzinifu. Watu wanapokuona naye wanakupa hukumu yake kwamba la, wale wote wazinifu wale. Kumbe wewe maskini bariun minazina, uko mbali na uzinifu. Kama unasuhubiana na mla mirungi na watu wanajua fulani ni mla mirungi, wewe hata kama huli, tunaachaje kusema kuwa na wewe unakula mirungi wakati rafiki yako ni mla mirungi? Ndio maana mshairi mmoja wa Kiarabu aliwahi kusema, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bil muqaran yaqtadi. Unapotaka kujua tabia za mtu usimuulizie mtu mwenyewe, ulizia tabia za rafiki yake. Wanasema akhbirni man sahibuka ukhbirka man anta, niambie tu rafiki yako nani, nitakueleza wewe ni nani. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, e laiti najuta nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Na neno lililotumika hapa limetumika neno al-khalil. Al-khalilu ni al-habibu alladhi balaghat mahabbatuhu al-ghaya al-quswa. Khalili ni yule kipenzi ambaye yani mapenzi yamefikia kilele cha juu sana, kwa sababu al-khilla ni khulasatul mahabba, yani a'la shay fi al-mahabba ndio inaitwa al-khulla. Al-khulla ni daraja ya juu kabisa ya mahabba, daraja ya juu sana ambayo hata Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa nayo hiyo kwa masahaba, alikuwa nayo kwa Allah. Na alisema lau kuntu muttakhidan khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalilan lakin sahibukum khalilullah. Lau ningeliruhusiwa kuwa na rafiki yule wa ndani daraja ya juu wa karibu naye sana, ningemfanya Abu Bakar. Pamoja na urafiki aliokuwa nao na Abu Bakar, lakini Abu Bakar hakuwa anaitwa khalilu Rasulillah, alikuwa anaitwa sahibu Rasulillah. Anasema sikuruhusiwa kufikia mapenzi haya mimi na masahaba zangu, kwa sababu mapenzi haya yako baina yangu mimi na Allah, walakin sahibukum Rasulillah. Na ndio maana yani Sio walakin sahibukum rasulullah, walakin sahibukum khalilullah. Ndio maana wanasema katika makosa ambayo yanaweza yakaja mara nyingine kwenye matamshi tu ni watu kusema Ibrahim Khalilullah, Muhammad Habibullah. Hapana, Ibrahim ni Khalilullah na Muhammad pia ni Khalilullah. Naam, Muhammad Habibullah, lakini ana nafasi ya juu kuliko Habibullah. Yeye ni Khalilullah, kipenzi maalum wa Allah Azza wa Jalla. Ashahid min hadha alkalam, limetumika hili neno hapa, ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila, e ole wangu laiti nisingelimfanya fulani kuwa ni kipenzi changu wa ndani. Maanake hawa vipenzi tunaowaita vipenzi wa ndani hawa damdam, Kuna yule kipenzi ambaye ni bitana, humfichi hakufichi. Kuna marafiki wa hatua hiyo. Sasa rafiki wa hatua hii mfanye kuwa ni rafiki yako mwema, yule ambaye hamfichani kwa lolote. Mnajua kuna watu wanaahidiana katika vitu vya ajabu sana. Kuna marafiki damdam, lakini urafiki wao ni kwenye maasi. Hawafichani chochote. Kaiba atamwambia mwenzake, na hizo siri hazifichuliwi. Kafanya maasi fulani atamwambia mwenzake, katapeli atamwambia mwenzake, na wamefungiana kabisa kwamba sisi marafiki damdam hatufichani chochote. Huyu akifanya dhambi anamwambia yule, na yule akifanya dhambi anamwambia huyu. Sasa rafiki wa sampuli hii ambaye hamfichani, awe ni rafiki wa kheri, ili mnapoelezana zile kheri zenu iwe inakuwa ni sababu ya kufanya nini? Sababu ya kuhamasishana. Allah Azza wa Jalla anawaelekeza Waislamu hata wale wandani wao wanaowapa siri zao wawe ni watu wa mfano wao. Qala Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, enyi mlioamini msiwafanye wandani kuwa ni watu kinyume na nyinyi. Mwandani wako ni yule mtu ambaye uko karibu naye sana, rafiki yako, yeye ni rafiki yako wa karibu sana kiasi ya kwamba hakuna siri yoyote unayemficha. Kazini unaye huyo, inawezekana katika mji unaishi unaye mtu wa sampuli hiyo, kwenye ofisi yako unayo mtu wa sampuli hiyo, na mara nyingi inawezekana mtu wa kawaida tu, lakini ndo anakujua kuliko watu wote. Hata katika ukoo wenu mnapendana nyinyi kama ukoo, kama familia, lakini kuna mtu mmoja wa karibu sana na wewe. Sasa mtu wa sampuli hiyo, manake hata viongozi wanao watu hao, mtu wa ndani wa kiongozi anayejua siri zote za kiongozi. Bitana hiyo inaitwa bitana, mtu wa ndani. Kwa hiyo ukitaka kutafuta mtu wa ndani wa kumwagia yako, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kwa sababu siku zote unayempa siri zako ndiye unayepokea ushauri wake. Sasa anakujua kila kitu. Kwa bana, hapa usende, hapa utaharibikiwa, nenda hapa, hapa pazuri. Huyo ni zaidi ya rafiki. Kwa hiyo hebu chagua yule ambaye atakuwa anafaa, atakusaidia kukurudisha katika mstari wa haki, ili isije ikafika siku ya kiyama ukaingia katika aya hii, ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila, e ole wangu laiti nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki yangu au kuwa ni kipenzi changu. Kabla ya kufikia siku ya majuto, chagua rafiki ambaye atakuwa ni msaada wa kheri katika maisha yako. Tumeisoma juzi hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ni maarufu. Mtume alipopiga mfano wa rafiki mbaya na rafiki mzuri, akasema mfano wa rafiki mzuri ni mfano wa muuza manukato, na mfano wa rafiki mbaya ni mfano wa mvivia viriba. Unaposuhubiana na rafiki mzuri ni kama vile umesuhubiana na muuza manukato. Muuza manukato moja kati ya matatu, atakuuzia, atakupa bure, atakuonjesha. Si rafiki yako? Hebu nusa hiyo, hii iko vizuri, alafu itaishia kwenye nguo, utaondoka tuna harufu nzuri. Eh bana, wewe rafiki yangu, chukua hii katumie, usikilizie. Au inawezekana ukaamua tu kumuungisha rafiki yangu, we hebu leo nikuungishe, iwe itakavyokuwa utanukia. Huyu ndio rafiki mzuri. Jamani, ni wangapi tumebadilika kwa sababu ya marafiki tuliowachagua? Ni wengi. Na Allah tujalie miongoni mwa wale ambao tumepata marafiki wazuri wakatubadilisha kutuleta katika njia sawa, njia nzuri. Wapo waliokuwa waovu lakini wamesuhubiana na watu wazuri wamekuwa wema, na kinyume chake pia ni sahihi. Wapo waliokuwa wema Wamesuhubiana na waovu wakabadilika kuwa waovu. Wakati tunazungumzia rafiki, tunatakiwa tuipanue hii maana. Kuna watu kwenye maisha yetu ni zaidi ya rafiki. Kama umeambiwa rafiki huenda akakungatisha kidole cha majuto. Kuna watu kwenye maisha yetu ni zaidi ya marafiki, na hao wanaweza wakatutia pabaya tukikosea kuchagua. Miongoni mwa hao azauju wazauja, mume au mke. Mkeo ni zaidi ya rafiki yako, ndivyo ama sivyo? Na mwanamke mumewe ni zaidi ya rafiki yake. Wapo waliopinda baada ya kuingia kwenye ndoa, na wapo walionyooka baada ya kuingia kwenye ndoa, wake kwa waume. Na hisi ni nini? Ni yale mahusiano mapya ndoa ambayo mtu ameanza. Kuna mtu amepata mke mashaallah, kiasi ya kwamba mnamuona kabadilika. Alikuwa haji alfajiri kabla ya kuoa, lakini baada ya kuoa anakuja alfajiri, kapata mwanamke wa kumwamsha. Jamani, ukipata mwanamke au mke wa sampuli hii, mshukuru sana Allah, hasa katika zama hizi. Ukipata mke ambaye anakuambia imeadhiniwa baba fulani, nenda katwali, mwaka ushazunguka baba fulani, toa zaka, usimuone kisirani, huyu anakutakia kheri, na huenda Allah akakujumuisha pamoja na yeye fil janna. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, walioamini wakiingia peponi kama familia zao pia walikuwa ni wema, Allah anawajumuisha pamoja. Kwa hiyo wapo waliobadilika baada ya ndoa. Mtu alikuwa havai kanzu bana, anakutana na mke, mke anamwambia katika mavazi ninayoyapenda ni kanzu, utavaa uvai? Mkeo anapenda kanzu, si utavaa? Umebadilishwa na nani? Na mke. Yapo haya. Kwa hiyo hapo hapo ni upendo unaustawisha, lakini unaimarika pia katika dini yako. Na wapo walioingia kwenye ndoa maskini, walikuwa na misimamo khamsa salawat, ndevu zao wanafuga vizuri, wanavaa kanzu, anakutana na mwanamke, mimi na hivi vitu vyako mimi sipendi, magoya goya utafikiri beberu, mimi sitaki hiki kitu. Lakini mke wangu sunna, sawa, najua sunna, sunna zote utazifanya wewe. Mke anakupiga dawa kweli, ndevu sunna, wewe utaziweza sunna zote? Kwani kuna sunna gani siwezi? Qiyamul layl, wewe unasimama, si unajilalia tu hapa. Kwa hiyo anakutengeneza, anakutengeneza, hatimaye ndevu fya, na haya makanzu kanzu yako. Unajua wewe bado kijana kabisa, lakini ujitia makanzu unaonekana mzee, mtu mzima. Piga vitu upendeze, handsome boy. Sasa siku hiyo unajaribu kajinzi kako mtaani, hatuja kuzoea sisi. Piga jinzi yako na fulana, mke anakuambia unaona sasa umependeza. Na wasiokupenda watakwambia hujatokelezea, lakini leo umependeza. Pole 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 pole. Haina maana kuvaa suruali haifai, haina maana hiyo, inafaa. Almuhimu nguo iwe inakustiri. Lakini kama ulikuwa katika stara iliyokamilika, sababu hakuna stara iliyokamilika kushinda kanzu. Hakuna stara iliyokamilika kushinda kanzu. Ndio maana Mtume alikuwa anapenda kuvaa kanzu, na alikuwa anapenda kanzu ya rangi nyeupe. Anakutengeneza, anakutengeneza, hatimaye tunakuona umebadilika ghafla bin vuki. Jamani, yapo haya. Juzi niliwaeleza kisa cha mwanachuoni ambaye ni Imran, jina lake anaitwa Imran. Alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, akakosea kuchagua mke. Kakutana na mwanamke kweli mzuri, lakini itikadi mbovu. Watu wakamuonya, bana, pale utakwenda kuteleza. Asema mimi shekhe, kazi yangu kutengeneza umma. Kama natengeneza umma nitashindwa na huyu mmoja. Kaingia kwenye ndoa, kilichotokea akatengenezwa yeye. Yule shekhe kaacha kabisa sunna, akaingia katika bid'a. Tena akawa kiongozi mkubwa sana kwenye hilo kundi la kizushi. Nasallallahu salama. Nani aliyemtengeneza? Mwanamke. Ndio maana ukimwangalia Mtume alayhi salatu wasalam, ndoa yake ya kwanza zote alipatia, lakini tunazungumzia ndoa ya kwanza ni ndoa ya mfano sana kwa Mtume. Ndoa ya kwanza alimuoa nani? Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Hajawahi kupata mke kama Bi Khadija alayhi salatu wasalam. Wote hao walikuja kuoa baada dhalik. Hajawahi kupata mke kama Bi Khadija. Ndio maana katika wema aliyomtendea hajamuongezea mke alayhi salatu wasalam.
Mtume wakati yuko na Bi Khadija hajawahi kuongeza mke, alibaki na Bi Khadija tu. Na hata baada ya kuwaoa wengine Bi Khadija alikuwa hamkauki kwenye walina, kila saa Khadija kenda Khadija karudi Khadija. Mnafikiri kwa nini Khadija? Na Mtume pamoja na uadilifu aliokuwa nao, kutenda haki alikokuwa nako, lakini aliyekuwa hamkauki ni nani? Khadija. Khadija. Khadija kweli alipata. Na jinsi Bi Khadija alipokuwa anajitolea haijawahi kutokea. Bi Khadija amekufa, lakini akikutana na dada yake Khadija anafurahi. Akikutana na rafiki zake Khadija anafurahi. Siku moja yuko nyumbani panagongwa. Nani? Ikatoka sauti kule nje. Bwana Mtume akafurahi. Akasema nataraji huyo atakuwa Hala. Hala ni dada yake Bi Khadija. Sababu sauti ile ya Hala inafanana na sauti ya Bi Khadija. Kwa hiyo alipoisikia sauti ya Hala akamkumbuka nani? Bi Khadija, mashaallah. Alikuwa anamkumbuka sana. Na ukiangalia maisha ya Mtume na Bi Khadija, Bi Khadija ana haki zote za kukumbukwa na Mtume. Mtume pale alipata, japo kote alipatia. Lakini kwa Bi Khadija, mashaallah. Mpaka siku moja Bi Aisha kiwivu kikampanda. Anasema nilikuwa namuonea wivu sana Bi Khadija na sijawahi kumuona. Yaani hawajawahi kuishi nyumba moja wakiwa ni wake wenza, hawajawahi. Yaani Bi Aisha anaolewa Bi Khadija alishafariki zamani. Lakini anasema nilikuwa namuonea wivu Bi Khadija pamoja na kuwa ameshakufa. Mpaka siku moja nikamwambia Mtume, wewe kila siku Khadija, Khadija na wewe kama vile hujawahi kupata mwanamke isipokuwa Khadija. Bwana Mtume naye akakasirika. Akamwambia Khadija kanifanyia hiki, kanifanyia hiki, kanifanyia hiki, kanifanyia kile, lakini pia kanizalia watoto. Wewe unao? Basi akanyamaza Bi Aisha radhiallahu anha. Katika mazuri yanayoonyesha Mtume kweli alipata mke, tunamzungumzia Bi Khadija, japo wote wana mazuri yao. Kumzungumzia Bi Khadija haina maana tunawasema vibaya wengine, hapana. Mnakumbuka mara ya kwanza Mtume katoka huko Gharu Hira, kashafinywa finywa na Jibril, alikimbilia wapi? Kwa mkewe Bi Khadija. Sisi jamani tukipata changamoto tunakimbilia wapi ili ujue una mke au huna? Wakikukwaza huko kazini unakimbilia wapi? Na wake zetu wanajua changamoto tunazozipitia kweli? Kama unamuona si sahihi wa kumueleza, maana yake kuna shida sehemu. Na kweli unaweza ukampelekea mwanamke changamoto akwambia sasa mambo ya kazini mimi yananihusu nini? Hapa kwenye nina ya kwangu nataka nikupe. Hapa umeula uchu yako. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam ametoka Gharu Hira, sehemu ya kwanza aliyokimbilia ni kwa Bi Khadija. Kulikoni ya Rasulullah? Taban wakati huo hajawa Rasulullah. Kulikoni ewe Muhammad? 1 2 3 4 5, kilichotokea leo huko si mchezo. Akamwambia tulia. Tulia, tulia. Hii ni ishara ya kheri. Jinsi ninavyokujua tabia zako nzuri, unasaidia maskini, unasaidia wasiojiweza, unamshika mkono muhitaji. Allah hawezi kukufanyia kitu kibaya. Huenda hii ikawa ni ishara nzuri. Hebu twende kwa mzee Waraka ibn Nawfal. Ana uzoefu na mambo ya vitabu vya mbinguni yule. Wakaenda kwa mzee Waraka. Mzee Waraka, kumetokea 1 2 3 4 5. Akamwambia hongera, hiyo ni ishara nzuri, wewe utakuwa mtume. 1 2 3 4 5. Kwa msaada wa nani? Wa mke. Sasa ingekuwa mke wa ajabu ajabu, mimi nilikukataza zamani kwenda zako huko. Unaiacha familia unakwenda kujificha, unaona aliyokutokea sasa. Utajijua mwenyewe. Bi Khadija hajampokea hivyo. Kingine kizuri alichokuwa nacho Bi Khadija, wanawake wengi hawana. Bi Khadija alikuwa na fedha. Na Mtume uchumi wake ulikuwa wa kawaida sana sana. Amemuoa mwanamke mwenye uwezo. Na katika hali ya kawaida wanawake wengi wenye uwezo wanapoolewa na wanaume wa kawaida, hawa wanaume huwa wanapitia vipindi vigumu sana, wanakonda, wananyooshwa. Na huenda huyu mwanamke anakuwa ndo kana mume katika nyumba. Lakini Mtume hapana. Mtume alikuwa anaenjoy na alikuwa na mamlaka kamili kama mume. Na Bi Khadija alikuwa mpole mnyenyekevu, Masha Allah, kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa mzuri, alafu tajiri. Wanaume wengi walikuwa wanajigonga kwa Bi Khadija kabla ya Bi Khadija kuolewa na Mtume.
Lakini mwisho wa siku mwenyewe akampenda Mtume mpaka kwenye mahali akamsaidia. Masha Allah. Kapatia Mtume hajapatia? Kapatia, masha Allah. Allah tujalie wake wema. Kwa hiyo wa kuangalia zaidi ya rafiki ni pamoja na mke. Ukipatia umepatia, ukikosea ni hasara. Lakini pia mwanamke aangalie mume sahihi wa kumuoa. Ni sababu ya kuongoka au ni sababu ya kupotea. Wapo wanaume wengi wamekuwa ni sababu ya wanawake wao kupinda na kuharibika, kama ambavyo wapo wanaume wengi wamekuwa ni sababu wake zao kusimama katika mstari wa sawa. Kwa hiyo huyu ambaye atakuja kujuta kwa rafiki aliyemchagua, ikiwa huyu ni rafiki baki tu, hali itakuwaje kwa mke na mume ambao ukaribu wao ni zaidi ya ukaribu wa marafiki ya wailata. Ole wangu, laitani, laiti mimi, lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki. Kwa nini anajutia haya majuto? Allah anasema laqad adallani, anasema huyu anayejuta, laqad adallani, hakika amenipoteza, ani dhikri, na ukumbusho, ameniweka mbali na ukumbusho, amenipoteza nikashindwa kuifuata njia ya ukumbusho. Wal muradu bidhikri alquran. Laqad adallani, kwa hakika hasa amenipoteza, ani dhikri, ani alquran, amenipoteza na ukumbusho. Baada idjaani, baada ya kuwa ukumbusho huo umeshanifikia. Na ukiangalia kisa cha Uqba inaonekana tayari alishaslimu, na kama alikuwa hajaslimu alikuwa amekaribia kuslimu kama jaa fi baadhi riwayat. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anakijua, lakini akaamua mfuate rafiki, akaiacha njia ya haki. Kwa hiyo anakuja kujuta siku ya kiyama na kila kitu anakiweka bayana. Laqad adallani ani dhikri ba'da idjaani, hakika amenipoteza na ukumbusho baada ya kuwa tayari ukumbusho umeshanifikia. Na kupotea kulikokuwa kupotea kukubwa, na ndiko kupotea ni yule mtu anayepotea baada ya kuwa ameshabainishiwa haki. Na Allah Azza wa Jalla ametueleza ndani ya Qur'an kwamba kila kitu amekiweka bayana. Anayeamua kupotea ni yeye mwenyewe, lakini njia ya haki iko bayana na njia ya batil pia iko bayana, ili mtu aiepuke. Wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala alhuda. Hawa watu wa Thamud ambao Allah aliwaletea mtumewe Saleh, fahadainahum, tumewawekea kila kitu bayana, fastahabbu al'ama ala alhuda, lakini wakapendelea njia hii ya kupotea, wakaacha njia ya uongofu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza nikauacha ukumbusho, nikaiacha Qur'ani baada ya kuwa bayana na uongofu tayari vimeshanifikia. Taib, laqad adallani, amenipoteza. Kila anayepotezwa na rafiki ni kwa mujibu wa kile alichopotezewa. Uqba ibn Abi Mu'ayth amepotezwa kwa kutolewa katika imani kabisa. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, alikuwa tayari ameshaingia katika imani lakini akajitoa katika imani hiyo. Na inawezekana rafiki uliyosuhubiana naye asikutoe kwenye imani, lakini akakutoa kwenye kipengele cha haki fulani ulichokuwa unakifanya, ndio ashakupoteza huyo. Ulikuwa ni mtu wa kheri, unapenda sana kujitolea sadaka na mfano wake, ukakutana na rafiki mshauri kwamba bana, haya maisha kuna leo na kesho, toa toa sana hii utakuja kuishiwa. Hata Allah mwenyewe alisema wala tabsutuha kulla albasti, usitoe sana ukapitiliza. Kwa hiyo toa, lakini toa kwa mahesabu. Si ushauri mzuri huu? Na aya anakupa, kumbe hakutaki kheri bana, anakupunguza spidi pole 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 pole, mwisho wa siku unakuwa bakhili. Wapo wa sampuli hiyo ambao mwanzoni walikuwa wepesi kwenye kutoa, lakini unashangaa umepita muda, amesuhubiana na watu fulani, amekuwa sio yule wa zamani.
Utakuja kujuta hii fursa unayoipoteza. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Kwa hiyo kila fundisho la Qur'an ambalo utaliacha kwa sababu ya ushauri wa rafiki yako, aya hii inakuhusu na haya majuto huenda ukayaingia siku ya Kiyama. Kwa hiyo inawezekana rafiki yako akakufungia mlango mmoja tu katika milango ya khairi ambayo Allah Azza wa Jalla alikufungulia. Lichunge hilo. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Maana ya hii aya ni kwamba kila mlango wa khairi ambao Allah amekufungulia, usikubali yoyote aufunge mlango huo. Watakuja marafiki kwa lugha nzuri, wengine watakuonyesha kwamba wanakutakia kheri, lakini mara nyingi mtu akikushauri kwenye kupunguza kufanya kheri, ufikirie sana ushauri wake. Mara nyingi unakuwa si ushauri wa kheri. Kwa hiyo usikubali kufungiwa mlango wa kheri ambao tayari Allah Azza wa Jalla amekufungulia mlango huo. Kama ni kutoa sadaka sana, sadaka hazijawahi mfilisi mtu. Hata ukiona mali yako imekuishia katika hii dunia, basi umewekeza kwa ajili ya kesho yako. Hapo umefilisika kweli? Hujafilisika. Ndio maana Mtume anasema ma naqasat sadaqatun min mali, hakuna sadaka iliyowahi kupungua au hakuna mali iliyowahi kupungua kwa sababu inatolewa sadaka. Haipo hiyo mali. Hata kama watu watasema fulani kafilisika kwa sababu ya kutoa, hapana, fulani kaekeza kwa sababu ya kutoa. Madamu katoa kwa ajili ya Allah, hata akatoa mpaka zote zikaisha, hajafilisika huyo. Wapo baadhi ya masahaba waliotoa wakawa hakuna walichoacha, si wapo hao? Mtume alisema amefilisika? Abada. Abu Bakar Siddiq, siku moja wamekuja baadhi ya wageni kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wanatoka kwenye kabila la Mudhar, nafikiri mchana, jua kali, nguo zao zimechakaa, wako timtim, ukiwatazama hali yao inatia huruma. Baada ya swala Mtume akasimama, akaongea, akahimiza masahaba watoe sadaka, na kweli sadaka zikaletwa. Umar ibn Khattab na yeye alikuwa na akiba kidogo, akasema kama kuna siku nitamshinda Abu Bakar ni leo, nitaleta kitu cha thamani sana. Akaenda nyumbani kwake akaleta nusu ya mali yake aliyokuwa nayo, akamkabidhi Mtume alayhi salatu wasalam. Amekaa anasubiri Abu Bakar ataleta nini. Abu Bakar naye akaleta alichokuwa nacho akamkabidhi Mtume alayhi salatu wasalam. Wakati Umar ameleta, akaulizwa umeacha nini? Akasema nimeacha nusu ya hiki nilicholeta. Alipoleta Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, umeacha nini nyumbani kwako? Akasema nilimwacha Allah na mtumewe, hakuna nilichoacha huko, nimeleta yote. Sikafilisika huyu kama hakuna alichoacha. Lakini Mtume alimwambia wewe umefilisika. Mtume alipokea ile mali akamwombea dua. Umar ibn al-Khattab akasema kama leo nimeshindwa kumshinda Abu Bakar, simshindi tena huyu. Kipindi hiki ambacho nilikuwa na hakiba ya kutosha, nimetoa nusu, yeye katoa yote, huyu simshindi tena. Kwa inaweza akakufuata mtu anakuona wewe ni mtu wa kheri, unatoa sana. Eh bana, tahadhari, una watoto wewe. Kuna leo na kesho. Hii toa toa, ukifilisika hakuna atakaye kukusaidia. Hao watakuja kukucheka tu. Huyu anakutoa katika njia ya haki huyu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Yapokelee na sikio hili, yapite na sikio la upande mwingine. Akikushauri katika kuacha israfu vizuri, kutumia matumizi yasiyomridhisha Allah Azza wa Jalla vizuri, lakini unatoa katika khairi. Asikufungie mlango huu wa khairi ambao Allah Azza wa Jalla amekufungulia. Usije ukaingia katika majuto siku ya Kiyama. Ukirudi kwa hawa marafiki ambao ni zaidi ya marafiki, mke na mume, pia wapo waliofungiwa milango ya khairi na wake zao. Umekuwa mtoaji sana, mke anaona hapana, hii toa toa yako, ukifa sisi utatuachaje? Kwa hiyo mume anapunguza spidi kwenye kutoa. Kwa nini? Kwa sababu mke kamtisha. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza nikaiacha ukumbusho, nikaiacha Qur'ani baada ya kuwa tayari Imeshanifikia. Allah anasema wakana shaytanu. Sasa kwa taarifa yenu, siku zote shaytan amekuwa lilinsani, kwa mwanadamu, khadhula, ni mkhaini. Anaitwa mkhaini au nani? Tutapata tafsiri nzuri tukishalielezea hili neno kwa undani wake. Al-khadhul ni yule ambaye anakuacha kipindi ambacho unahitajia msaada. Huyu anakuwa ni msaliti au nani huyu? Kipindi ambacho unahitajia msaada, yeye anakuepuka, anakukimbia, na anaweza kukusaidia. Mnamhitaji wewe Kiswahili? Msaliti? Tunaweza tukamuita msaliti, tukamuita mukhaini, ndio hivyo hivyo. Wakana shaytanu lilinsani khadhula, na shetani amekuwa ni haini, amekuwa ni msaliti kwa binadamu. Usaliti wa shetani huu upo duniani, lakini utaonekana zaidi siku ya Kiyama. Shetani kama shetani, Shetani kama shetani. Shetani kazi yake kubwa hapa ni kuwatoa binadamu katika njia ya sawa na kutengeneza jeshi kubwa ambalo ataingia nalo wapi? Motoni. Na shetani katika hii dunia anaweza kukushawishi kufanya maasi, kukutia ujasiri fulani, ukishatiwa mikononi unabaki mwenyewe. Sawa sawa, shetani anaweza kukushawishi zini, zini, zini na mke wa mtu, zini na mke wa mtu, zini na mke wa mtu. Mkifumaniwa na yeye anakuwepo. Unafumaniwa mwenyewe. Yeye hayupo. Ukiuliza kulikoni? Shetani yuko wapi shetani? Mbona uko mwenyewe hapa? Mngefumaniwa pamoja, hayupo. Wakana shaitanu lilinsani khadhula. Kipindi ambacho unahitaji labda muwe pamoja mshirikiane safari, yeye hayupo. Kwa hiyo kuanzia hapa duniani shetani ni msaliti, ni mkhaini. Shetani aliwapambia makafiri ujasiri wa kutaka kupambana na Mtume alayhi salatu wasalam. Akamwambia mnaweza, mnaweza. Nyinyi mnakumbuka hata wakati wanataka kwenda kuizingira nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam ili wamuue, wampige kipigo cha mtu mmoja. Shetani alikuja kwenye ile shura naye akawashauri kwamba jamani, chagueni katika kila kabila mtu mmoja, mpate vijana 40, mkaizingire nyumba ya Muhammad. Wakati anatoka mtamshambulia, kabila lake likitaka kulipiza kisasi litashindwa, kwa sababu makabila 40 karibu ni Waarabu wote hawa, kabila lake litashindwa kulipiza kisasi. Shetani kawashawishi, Wakaenda kutekeleza hiyo mission. Kwa hiyo hata mission zao za vita shetani alikuwa anashiriki kuwashawishi. Falamma taraat alfi'atani nakasa ala aqibaihi waqala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun. Suratul Anfal inazungumzia vita vya Badr. Shetani kawajaza kawajaza kawajaza. Sasa vita vya Badr asili yake ilikuwa nini? Mtume alikuwa anakwenda kuuteka msafara wa Makuraishi unaotoka Sham kwenda Makka, na njia inaonekana inapita karibu na Madina hapo. Bwana Mtume anataka kuteka msafara. Kwa bahati ule msafara ukamponyoka, ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan. Lakini Abu Sufyan alipopata habari huku nyuma kwamba Muhammad kapanga mpango wa kuuteka msafara, akatuma ujumbe kwa Makuraishi. Makuraishi wakatoka wanakuja. Wako njiani, msafara huu Abu Sufyan ukasalimika. Akawatumia ujumbe Makuraishi kwamba jamani, msije, tumevuka salama. Kina Abu Jahal wakasema sisi tutakuja, tutaweka kambi hapo Badri, tutakunywa pombe siku tatu tatu, wiki wiki, watu watuogope. Wakajazwa na shetani kwamba nyinyi mnaweza, nyinyi mnaweza. Kweli wamekwenda bana. Kilichotokea walikimbia. Falamma taraat alfiatani, makundi mawili yalipokutana, shetani nakasa ala aqibai, kaingia mitini, waqala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna. Mimi kuna vitu naviona nyinyi hamvioni. Malaika walikuwepo pale. Kwa hiyo kawakimbia wenzake, akawacha wakapigwa, yeye hayupo. Wakana shaitanu lilinsani khadhula. Kwa hiyo shetani sawa kuamini. Hii unapokosea ukiulizwa kulikoni unasema shetani. Hapana, mkatae shetani kabla ya kufanya, kwa sababu wakana shaitanu lilinsani khadhula.
Kamathali shaitani idh qala lilinsani ukfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Anakushawishi ukufuru, unapokufuru anasema mimi namuogopa Mungu bwana. Wakati huo ameshakutia katika nini? Katika kufuru. Huenda tunapozungumzia kufuru tunazungumzia vitu vikubwa hapa. Tuzungumzie haya maisha ya kawaida tu. Mkopo wa riba. Riba si haramu. Wewe ni mfanyabiashara, unafuatwa na watu wa benki wanataka wakukopeshe. Eh bana, 1 2 3 4 5. Unakaa unajitafakari, lakini riba haramu. Shetani anakuja, wewe bila ya riba utatoboa? Alafu nani atajua umekula riba? Mlango wa toba si uko wazi? Na ukichukua riba utakuwa umeongeza mtaji. Na kwenye kanuni ya pesa, kadiri unavyowekeza ndivyo unavyoingiza. Umeingia msikitini Ijumaa, umesikiliza mawaidha kidogo, nguvu ya shetani imeisha. Umetoka tena, shetani anakupampa. Mwisho anasema wewe liwalo na liwe, wangapi wamechukua mikopo ya riba na wametoboa, wacha na mimi nipambane. Unaingia kwenye mkopo wa riba, ngoma inakataa. Wenye benki wamekuja juu, wanataka kupiga mnada gari yako, nyumba yako, biashara yako. Unatafuta huyo shetani akusaidie, yupo tena? Wamebaki mwenyewe rabbi nafsi. Wakana shaytanu lilinsani khadhula. Duniani. Sasa siku ya kiyama ndio usiseme. Siku ya kiyama shetani atawakataa wazi wazi wafuasi wake. Waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Upenda sana kuisoma hii aya. Wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Atawaambia wafuasi siku ya kiyama, fala talumuni walumu anfusakum. Msinilaumu leo, kila mtu ajilaumu mwenyewe. Simlipewa akili nyinyi? Qur'ani simlikuwa nayo? Kwa mfano umma Mtume Muhammad, habari za mtume si ziliwafikia? Sasa ni kielele gani kilichofanya mkaacha yote mkanifuata mimi? Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi. Mimi sitakuwa na msaada kwenu na mimi sitaki msaada wenu. Leo hakuna wa kumsaidia mwenzake. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Kule kuniabudu kwenu kote kule nimekupinga. Leo kila mtu rabbi nafsi. Huyu ni shetani kama shetani sasa. Lakini wanasema ahlul ilmi maneno ya Allah azza wa jalla, wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Hapa anaingia shetani wa kijini, ndio huyo shetani, na shetani pia wa kibinadamu. Maki kwenye binadamu pia kuna shetani eh? Kila muasi aliyechupa mipaka anaitwa shetani, awe ni binadamu awe ni katika majini. Bali hata mnyama mwenye kiburi naye anaitwa shetani. Kullu asin mutamarrid, kila aliyeasi aliyechupa mipaka anaitwa nani? Shetani, hata akiwa ni mnyama. Wanasema siku moja Umar ibn al-Khattab alipanda juu ya farasi, yule farasi akawa anadunda dunda hivi, yaani anatembea mwendo usiokuwa wa kawaida. Akasema, anziluni fa inna ma arkabtumuni ala shaytan, niteremsheni, mmenipandisha juu ya shetani hapa. Na Mtume alayhi salatu wasalam alisema kuna vitu vinakata swala, miongoni mwa hivyo alkalbul aswad, mbwa mweusi. Akaulizwa ma balu alkalbi alaswad, akasema alkalbu alaswad shaytan, mbwa mweusi ni shetani. Shetani kwa maana ya shetani. Kwa hiyo ala kulli, katika huu upande wa kupoteza sasa, kuna mashetani wa kijini ndio hao tunawaita mashetani, kuna mashetani pia wa kibinadamu wale waliopotea. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, mashetani wanapeleka wahyi kwa vipenzi wao, mashetani wenzao katika binadamu, ili wajadiliane na nyinyi. Bimaana mashetani hawa wa kijini wana wajaza maneno mashetani wa kibinadamu ambao ni Mayahudi, ili waje kujadiliana na nyinyi katika masala yanayohusiana na vichinjo na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo kama ambavyo shetani wa kijini amekuwa ni msaliti na mhaini kwa yule aliyempoteza, kadhalika shetani wa kibinadamu. Wakana shaitanu lilinsani khadhula.
Waovu hapa duniani wanasaidiana katika uovu wao, Lakini siku ya kiyama kila mtu rabbi nafsi. Qur'ani inaeleza hivyo kwamba wale waliokuwa wanashawishiana kufanya maasi katika hii dunia, siku ya kiyama watakimbiana, kila mmoja atamkataa mwenzake. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wara'u al'adhaba wataqatta'at bihim al-asbab وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا وابتنا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Al-Baqara 166 na 167. Allah anaeleza siku hiyo ya kiyama, ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, wale waliofuatwa watawakataa wale waliowafuata. Hatujawaambia watufuate hawa. Wara'u al'adhaba wataqatta'at bihim al-asbab waqala alladhina ittaba'u, wale waliofuata sasa jinsi watakavyokuwa na hasira kwamba nyinyi ndio mliotushawishi tufanye, leo mnakuja kutukataa. Waqala alladhina ittaba'u law anna lana karra, ya Allah, hebu turudishe kidogo duniani, fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, tuwakatae huko kama walivyotukataa hapa. Hakuna kurudi kwamba nyinyi duniani si ndio mliotushawishi nyinyi tule mirungi kwa mfano, wewe sio ulionishawishi nivute sigara, leo unanikataa, basi naomba na mimi nirudi duniani ili nikatae ushawishi wako. Hakuna, ulishakubali. Hapa kinachoendelea ni kuadhibiwa. Kwa hiyo hata mashetani wa kibinadamu waliowashawishi wenzao katika njia za kupotea, siku ya kiyama watawakana. Kina Ubay ibn Khalaf atamkataa nani? Uqba ibn Abi Mu'ayth. Na kila rafiki aliyemshawishi rafiki yake apotee atamkataa kwamba Allah, huyo ni kielele chake, alijitakia mwenyewe. Tumesoma katika aya zilizopita, Allah atawauliza wale walioabudiwa, a antum adlaltum ibadi haulai am hum dallu sabil? Watasema nini? Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. Allah atawaambia faqad kadhabukum bima taqulun wa kana shaytanu lilinsani khadhula, na shetani amekuwa ni muhaini msaliti kwa binadamu, awe ni shetani wa kijini au awe ni shetani wa kibinadamu, atakuja kumkataa yule ambaye alimshawishi ili apotee katika hii dunia, atakuja kumruka na kumkataa siku ya kiyama. Nakhtimu darsana bi umur, tunahitimisha darsa yetu siku ya leo kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni faida tunazozipata kwenye aya hizi. Faida ya kwanza, at-tahdhiru min qurana'i su. Aya zinatutahadharisha juu ya marafiki wabaya, marafiki waovu, kwa sababu haya yote mtu anayojilaumu nayo ni kwa sababu ya wale marafiki wabaya aliyojichagulia na kuwaamini na kuwafanya kuwa ndio washauri wake. Kwa hiyo unapochagua rafiki, chagua rafiki ambaye atakusaidia kwenye mambo ya kheri na atakuwa pia ni msaada kukutoa kwenye mambo ya shari. Aidan, faida nyingine, anna shaytana ya'muru al-insana thumma yakhdhuluhu ahwaja ma yakunu ilayhi, ni kwamba shetani anamshawishi mwanadamu afanye shari, afanye maovu. Akishaingia kwenye mtego anamsaliti, anamwacha. Wakana shaytanu lilinsani khadhula. Ikiwa hivyo ndivyo, hebu mzingatie huyu shetani kuwa ni adui na ufunge mlango wa kupokea ushawishi wake. Manake jaribu kufunga mlango wa maasiya, kwa sababu shetani anachokushawishia sio haki. Hata shetani anakushawishi ili akutie kwenye mlango wa maasiya, na siku zote shetani hatakuwa na msaada na wewe. Anakuvutavuta katika mambo ya shari, unapoingia katika mambo ya shari anakuacha yeye, anaendelea na mambo yake. Faida nyingine, Algharadhu min ikhbari Allah subhanahu wa ta'ala an ash-shaytan biannahu khadhulun li bani adam am lil insan at-tahdhir. Sababu kubwa ya Allah azza wa jalla kutueleza kwamba shetani ni msaliti kwa binadamu ni kututahadharisha juu ya uadui na juu ya shari za shetani. Na Allah ametutahadharisha kwa namna nyingi ndani ya Qur'an, na hii ni moja katika tahadhari. Lakini miongoni mwa tahadhari na maonyo ya wazi, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin inma ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Jamani, kuleni vya halali na wala msifuate menendo ya shetani, ni adui aliyewazi huyu, hakuna anachoamrisha zaidi ya uchafu na ubaya na uovu. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, anakuamrisheni mabaya na anakuambieni mkitoa mtafilisika. Ndio shetani huyo. Kwa hiyo mnatakiwa muwe na tahadhari na shetani. Ukiziangalia hizi aya tatu tulizozisoma leo, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Hizi aya zinazungumzia mambo makuu mawili labda au matatu. Jambo la kwanza, athari ya rafiki. Na tumezungumza sana, mtu atafute rafiki ambaye atakuwa ni rafiki mzuri, atamuathiri kumleta katika mambo mazuri. Tofauti na hivyo, akipata rafiki mbaya atakwenda kumharibu. Jambo la kwanza hilo, tunafundishwa tuchague rafiki mzuri. Jambo la pili, tunaelezwa kwamba ukiendelea kufanya maovu katika hii dunia utakuja kujuta siku ya Kiyama, wakati ambao majuto hayana manufaa tena. Kwa hiyo ili usiingie kwenye majuto, jitahidi kufanya kheri siku ya Kiyama, ufurahie malipo ya kheri utakazozipata, kwa sababu ukidumu katika shari utakuja kujuta, na majuto hayabadilishi chochote katika uhalisia. Jambo la tatu na la mwisho ninalotaka kumaliza nalo, Allah anatueleza pia uhalisia wa shetani kwamba hana manufaa na sisi, la fi dunya wala fil akhirah, si duniani wala si akhirah. Lakini maneno yaliyotumika ndani ya Qur'an, wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Hii kana katika lugha ya Kiarabu cha kawaida, kana inaelezea kitu kilichopita na kikaisha, ndiyo kana inayotumika. Kana Muhammadun maridan, yani Muhammad alikuwa mgonjwa. Sasa hivi bado ni mgonjwa? Katika Kiswahili tu cha kawaida, ulikuwa wapi hujaja siku zote? Nilikuwa mgonjwa. Manake mpaka umekuja sio mgonjwa tena, eh? Ulikuwa wapi? Nilikuwa nakula. Wakati unatoa hii statement bado unakula, manake ulishamaliza kula. Mtoto anarudi nyumbani, ulikuwa wapi? Nilikuwa nacheza. Mpaka unamuuliza bado anacheza au ashamaliza kucheza? Ashamaliza kucheza. Hii nilikuwa ndio kana katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Allah anatuambia katika utata wanaozua baadhi ya watu, wakana shaytanu lilinsani khadhula, kwamba shetani alikuwa msaliti kwa binadamu, alikuwa, imeshapita hiyo. Sasa hivi hilo halipo tena, kila mtu apambane na nafsi yake, sio shetani tena. Isieleweke hivyo. Pamoja na kuwa asili ya neno kana katika lugha ya Kiarabu inaonyesha kitu kilichopita na sasa hivi hakipo tena. Lakini wanaeleza watafiti wa lugha ya Kiarabu na wataalamu wa lugha ya Kiarabu kwamba kana ndani ya Qur'ani haitumiki kwa maana hiyo kila sehemu. Kana ndani ya Qur'ani inatumika kwa maana nyingi. Miongoni mwa maana ambazo wamezieleza wanazuoni akiwemo al-Imam Az-Zamakhshari. Na Zamakhshari huyu alikuwa na shida kidogo kwenye akida yake, alikuwa ni katika Mu'tazila, lakini kwenye masala ya lugha alikuwa ni gogo na nirejea Kwa wanazuoni wa kisunna mpaka hivi sasa kwenye masala mengi ya kilugha. Anasema hii kana katika matumizi yake yanaeleza uwepo wa kitu wakati uliopita, lakini bila ya kufidisha kwamba kabla ya wakati huo kilikuwa hakipo au baada ya wakati huo kitaondoka. Anasema hii kana inaeleza uwepo wa kitu wakati uliopita na wala haijabeba maelezo kwamba kabla ya huo wakati nyuma zaidi hakikuwepo au baada ya huo wakati hakitakuwepo. Anasema kana haina maana hiyo mpaka itakapokusudiwa. Lakini asili yake, asili ya kana ni kueleza kwamba huku kulikopita kulikuwa na kitu fulani. Kabla ya muda huo kana haihusiki, na baada ya muda huo kana haihusiki. Yani yeye anasema kana inaeleza uwepo wa kitu muda uliopita. Kabla ya huo muda kana haihusiki, na baada ya huo muda pia kana haihusiki. Sijui tunaelewana? Akatoa mfano, Allah anasema ndani ya Qur'an, wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah amekuwa ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma kuwahurumia waja wake. Kuanzia lini? Kwa hiyo kana hii inatueleza kwamba hapo nyuma, lakini nyuma isiyokuwa na mwanzo. Hii inatueleza tu hapo nyuma Allah alikuwa ni mwingi wa maghfira na msamaha, ila nyuma hii ni nyuma isiyokuwa na mwanzo, na wala nyuma hii ni nyuma isiyokuwa na ukomo mbele. Ili mnielewe vizuri, Alimamu Abu Bakar Razi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kana imetumika ndani ya Qur'an kwa maana tano. Hapa nafikiri tutaelewana vizuri. Kana imetumika ndani ya Qur'an kwa maana tano. Maana ya kwanza, al-azalu wal-abadu, kale na milele. Al-azalu wal-abadu, kale na milele. Al-azal ni kitu kisichokuwa na mwanzo, al-abad ni kitu kisichokuwa na mwisho. Kwa hiyo kana katika matumizi yake hutumika kwa maana hiyo, inaelezea kitu kilichokuwepo bila ya mwanzo kitakachoendelea bila ya mwisho. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ni mwenye hikma tangu na tangu, Allah ni mwenye hikma milele. Wa kana Allahu aliman hakima. Na hii kana inapotumika kumwelezea Allah, mara nyingi tafsiri yake inarudi hapa kwamba unapoambiwa Allah alikuwa, Waswahili tunasema hivyo tu, Allah alikuwa, sio kwamba sasa hivi hayuko hivyo au kuna kipindi hayuko hivyo. Hapana, alikuwa ni kuonyesha uzamani, lakini ni uzamani usiokuwa na mwanzo na uzamani pia usiokuwa na mwisho. Ni katika maana za kana, al-azalu wal-abadu, ukale na umilele. Mwisho tutakuja kuona huyu shetani anaingia wapi, eh? Wakana shaytanu lilinsani khadhula. Aidha katika maana za kana al-inqita' pia inatumika kuonyesha kitu kilikuwepo lakini kimeisha, kina ukomo. Wakana fil madinati tis'atu rahti yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Wakati Allah anatuelezea habari za wale wakorofi waliopanga njama za kumua Nabiullah Saleh, watu wa Thamud hawa. Wakana fil madinati tis'atu rahtin, katika huo mji kulikuwa na watu tisa. Yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wanafanya ufisadi hawa katika ardhi, hawana kheri yoyote. Wapo hawa watu sasa hivi? Hawapo, walishaondoka, walishaisha. Kwa hiyo kana hii inaelezea kitu ambacho kilishafika mwisho, kina ukomo, na unakuta ndio asili sasa ya matumizi ya kana katika lugha ya Kiarabu ya kawaida. Matumizi hayo pia yametumika ndani ya Qur'an. Katika matumizi ya kana ni kuonyesha hali ya kitu, ad-dalalatu ala al-hal. Inaweza kutumika kana kuelezea hali. Allah anauzungumza huu umma, anasema kuntum, ndio hiyo kana yenyewe, kuntum khaira umma, hali yenu nyinyi mmekuwa na hali ya kuwa ni umma bora. Sio kwamba tulikuwa umma bora zamani, sasa hivi sio bora. Tangu uwepo umma huu ni umma bora mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii kuntum khabarun anil hali, hali ya umma huu ni hali gani? Ni umma bora. Kwa hiyo hii kana ambayo imekuja katika sigha ya wengi hapa kuntum, manake hali yetu sisi umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma bora. Maana ya nne, alistiqbal. Inaweza kutumika kana pia kuonyesha kitu cha mbeleni, sio kilichopita, cha mbeleni.
Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Hii ni siku ya kiyama, ilishafika bado, lakini imetumika kana kueleza hatari za siku hiyo. Wayakhafuna yauma, wanaotoa sadaka kwa ajili ya Allah katika vitu wanavyoviogopa. Yakhafuna yauman, wanaiogopa siku ambayo kana itakuwa, sio imekuwa, kwa sababu siku ya kiyama bado haijafika. Lakini pia sara inatumika kwa maana, yani kana inatumika kwa maana ya sara, yani kitu kubadilika kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine. Wa kana minal kafirin illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa kana minal kafirin maana yake hapa wasara, na akawa sasa, wasara minal kafirin, na akawa katika makafiri. Kwa hiyo wakana shaytanu lilinsani khadhula, kana hii haionyeshi kwamba ule usaliti na uhaini wa shetani umeshaisha. Hapana, bado unaendelea. Hali yake shetani ni hiyo. Wakana shaytanu lilinsani khadhula, maana yake hali ya shetani kwa binadamu ni ya kumsaliti siku zote, daima dawama. Kwa hiyo kama vile kana hii, ukiangalia haya maelezo, hii ni kana ya kuelezea hali, ni kana ya kuelezea hali. Mfano wa maneno ya Allah, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala hali yake kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Wa kana shaytanu lilinsani khadhula, na hakika shetani hali yake anayodumu nayo amekuwa ni msaliti, ni muhaini kwa nani? Kwa binadamu. Kwa hiyo pia katika faida tunazopata kwenye aya hizi, tunatahadharishwa juu ya ubaya wa shetani, na ubaya wa shetani ni ubaya endelevu. Shetani hajatoka kuwapoteza wanadamu, hajachoka tangu alipoanza na baba yetu Adam, bado anaendelea, bado anaendelea, bado anaendelea. Tulijue hilo, atatupoteza na atakuja kuturuka siku ya Kiyama kama ambavyo anaturuka katika hii dunia. Ukiwa umemjua adui yako kuwa ni shetani na hii ndiyo hali yake, unatakiwa uongeze tahadhari katika kuviepuka vipindi au vitimbi vya shetani. Kwa kumalizia, miongoni mwa vitu vinavyoonyesha ubaya wa huyu adui, hatumuoni anatuona. Ukipambana na adui tu wa kibinadamu wa sampuli hiyo, utakuwa na hali gani? Yaani adui ambaye yeye anakuona lakini wewe humuoni. Hii vita ina uadilifu kweli? Hii vita ngumu sana. Unapambana na adui ambaye anakuona lakini wewe humuoni. Kwa hiyo ni lazima maarifa ya ziada yatumike, na Allah katupa maarifa ya ziada. Allah katupa maarifa ya ziada. Miongoni mwa maarifa ya ziada aliyotupa Allah kupambana na adui ambaye hatumuoni ni kutumia silaha madhubuti ambayo ni adhkar. Bas katika silaha madhubuti kupambana dhidi ya shetani ni pamoja na nini? Ni pamoja na adhkar. Sababu shetani akija kukushawishi hakwambii naja, na wakati anakushawishi inawezekana usijue kwamba sasa hivi anafanya kazi. Unajikuta wewe unapanga mipango yako kama vile uko peke yako, kumbe shetani yuko na wewe. Kwa hiyo dumu katika kila hatua na adhkar, kwa sababu miongoni mwa faida kubwa za adhkar tardu shetani. Adhkari zinamkimbiza shetani, zinamweka mbali shetani, na hiyo ndiyo silaha madhubuti na ngome madhubuti ya kujilinda dhidi ya vitimbi vya shetani. Ujanja wa kibinadamu hakuna namna, ni lazima turudi kwa muumba aliyemuumba shetani na aliyetuumba sisi wanadamu. Yeye ametufundisha namna ya kutumia silaha madhubuti dhidi ya shari na vitimbi vya shetani. Wa yawma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, na ikumbuke siku ambayo dhalimu atajing'ata mikono yake kwa majuto. Yakulu, anasema ya laitani, e ole wangu, ittakhadtu fulanan khalila, au e laiti ittakhadtu ma'a rasuli sabila, ningefuata njia pamoja na mtume. Yani laiti ningelimfuata mtume, na maana kumfuata mtume ndio kufuata dini kwa ujumla. Ya wailata, e ole wangu, laitani, laiti mimi, lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Kwa nini unajuta?
Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, rafiki huyu amenipoteza nikaacha ukumbusho na Qur'ani baada ya kunifikia ukumbusho huo. Wakana shaytanu lilinsani khadhula. Allah anahitimisha kwa kutueleza uhalisia wa shaytan kwamba hakika shaytan amekuwa ni kiumbe msaliti muhaini kwa binadamu. Haya tunaelezewa yanauhusu umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini yanauhusu kila umma kwa nabii wao muhusika na kwa kitabu chao husika kwa zama hizo. Kila aliyefuata mwongozo wa mtume atafurahia, na kila aliyeuacha mwongozo wa mtume kwa zama zake hizo atakuja kujuta na atakuja kumjutia yule aliyemfanya kuwa ndiye mbadala, akamwacha mtume akakiacha kitabu husika kwa wakati husika. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturuzuku mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atufanyie wepesi katika kumfuata na kuziiga sunna zake. Allah tunamuomba kwa majina yake yaliyotukuka na kutakasika atukutanishe na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi jannati al-firdaus al-a'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Litanbih, nimesikia watu wanatiatia story sana, kuna habari za mpira unachezwa lini huu? Saa ngapi? Usiku. Shetani mwingine huyo, shetani mwingine huyo ameingia. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani, tuendelee kulikumbuka hili, tuchunge thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mpira unacheza usiku, najua kuna watu watashughulishwa sana, na hata tarawehe ya leo misikiti inaweza ikapwaya kiasi kikubwa. Sasa huko mjini ambako kunachezwa mpira ndio hadith wala haraj. Inawezekana tunavyoongea watu tayari wako uwanjani na futari zao, wanasubiria adhana pale, muda watakaotumia wala hawajali. Katika kitu cha maana kwa Muislamu ni pamoja na muda wake. Kwa hiyo tuwe na tahadhari katika hili. Wale wako kwenye kazi zao, wale wacheza mpira wale wako kwenye kazi zao, na sisi tuendelee na kazi zetu. Usipoteze muda wako kumwangalia mwingine aliye kwenye kazi yake ya kumpatia kipato chake. Alikuja lini kwenye kazi yako akafurahia kazi yako? Wewe mfano ni fundi gereji, mchezaji wa hiyo timu unayoipenda lini alikuja kazini kwako akakaa hata akafurahia kazi yako na wewe? Wewe una hoteli, mchezaji gani unayempenda aliwahi kuja hotelini kwako akafurahia, yani hali pale hotelini, lakini amekaa tu anafurahia jinsi unavyouza? Alikuja lini? Mbona nyinyi tu ndo mnaonyesha ushirikiano, wao hawaonyeshi? Kuna mapenzi ya kweli hapa? Yaani sisi tunavunja shughuli zetu tunakwenda kuangalia wao. Wao lini walivunja zao wakaja kutuangalia sisi? Haya mapenzi haya na uadilifu. Na pale wao wako kazini jamani, sio mazoezi, ile ni kazi. Anahesabiwa pale, kuna allowance ziko pale. Wewe ni kazi yako kuangalia mpira, unalipwa na nani? Hulipwi la fi dunya wala fil akhirah. Kwa hiyo tahadhari, usipoteze mambo yako au usipoteze muda wako katika mambo yasiyokuwa na tija, katika mambo yasiyokuwa na maana, hasa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajua katika mtihani ambao umewazoazoa wengi maimamu na maamuma ni pamoja na mpira, inajulikana hiyo. Na maimamu wengine leo wataswalisha hawana utulivu. Kama huo muda wa swala ndio muda wa mpira, sijui wanaanza saa ngapi, wala sitaki kujua, lakini kama huo muda wa swala ndio muda wa mpira, kuna maimamu leo wataswalisha hawana utulivu, akili zao zote ziko wapi? Mpirani. Na huenda imamu kafika wala dhalin huku gol, baada ya mamumu kuitikia amin, wakatikia gol, nasallallahu salama. La kwanza hilo. Muda wetu ni wa thamani sana, tusiutumie matumizi mabaya. La pili, mara nyingi panapokuwa na mechi kama hivi, watu hupenda kuvaa zile jezi ili kuonyesha ukereketwa na umemba. Na nyingi katika jezi za mipira au timu za mipira zina matangazo ya kamari, na kutangaza kamari ni haramu.
Kama ambavyo kucheza kamari ni haramu, kutangaza kamari pia ni haramu. Haifai Muislamu kuvaa nguo, jezi au nyingine yenye tangazo la nini? La kamari, iwe ni Sport Pesa au kamari nyingine au kampuni nyingine yoyote ya kamari, iwe ni ndani ya Ramadhani au nje ya mwezi wa Ramadhani. Kamari ni haramu, na kila kinachosaidia kuifikia hiyo haramu ni haramu. Kuna wenzako wanatangaza wanalipwa, wewe ukitangaza unapewa nini? Zaidi ya kumkasirisha Allah, hela hujapata, adhabu inakusubiri. Kwa hiyo iwe Ramadhani au nje ya Ramadhani, tuepuke kuvaa yale majezi au maguo ambayo yana matangazo ya kampuni za kamari. Nimeona niseme hili kwa munasaba huo, ili Muislamu uchukue tahadhari mapema, utumie muda wako vizuri, utumie usiku wako wa Ramadhani vizuri, usipoteze muda katika mambo ambayo hayana tija na dini yako, hayana faida katika dini yako. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.